Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari za kiburudani na stori kali zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Kwa hivyo kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Bwana, siku zote wanasema kwamba upendo wa kweli huwa haufi. Yaani upendo wa kweli utadumu siku zote kwa sababu ni kitu ambacho ni automatical, yani upendo ambao hauna sababu za kumpenda mtu. Bwana Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond kwa sasa kila kitu kiko wazi, licha ya kwamba walikuwa na ficha ficha, lakini kwa sasa kila kitu kimekuwa wazi kwa sababu ya vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Yaani hata kama walikuwa na ficha ficha kwamba hawako katika mahusiano ya kimapenzi, lakini kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanyiana mambo fulani mazuri mazuri, basi kwa sasa iko wazi kabisa kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Tunafahamu kwamba dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi aliwahi kuzungumza na kusema kwamba hii ni kiki tu ambayo Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond walikuwa wanaitafuta, lakini anaweza akasema kwamba kwa sasa dada wa taifa kauli yake imezimwa baada ya Diamond kuonyesha mapenzi makubwa sana kwa mrembo Zuchu. Siku ya wanawake duniani aliweza kuonyesha mapenzi makubwa kwa kuweza kumtakia siku nzuri sana superwoman wake ambaye ni Zuchu, na hilo swala tuliweza kulishuhudia. Kwa hivyo iko wazi kabisa kwamba lile jambo ambalo walikuwa wanalificha ficha basi kwa sasa limefichuka, na ile kauli ambayo alizungumza Mange Kimambi naweza kasema kwamba kwa sasa kauli ile haina nafasi kwa sababu penzi la mzee mzima Diamond pamoja na Zuchu kila siku linazidi kuonekana kwamba liko serious kabisa. Na tumeshuhudia Zuchu akiwa anapokea zawadi tofauti tofauti kutoka kwa mzee mzima Diamond. Hiyo ni kwa sababu penzi lao mpaka sasa linaonekana kabisa kwamba liko vizuri, wala halina shida kama jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba wapo pamoja au kuna kiki ambayo ilikuwa inaendelea. Naweza kasema kwamba kila kitu kwa sasa kiko sawa na vitu kama hizo. Lakini pia kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba kwa sasa bwana mzee mzima Diamond mahusiano yake hahitaji kabisa kuyazungumzia sana katika mitandao ya kijamii, ndio maana amekuwa akifanya vitendo tu na watu wafahamu kwamba yupo katika mahusiano na mtu fulani. Na zawadi ambazo amekuwa akimpa Zuchu ni zawadi ambazo nasema kwamba hakuwahi kumpa mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, kwa maana kwamba hakuonyesha kwamba amempa zawadi mpenzi wake ambaye aliwahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na yeye. Lakini kwa Zuchu inaonekana imekuwa tofauti sana kidogo, kwa sababu anaonyesha vitu ambavyo anamfanyia na vitu kama hizo. Tumeshuhudia juzi kati aliweza kumnunulia saa ya dhahabu ya mamilioni ya pesa, lakini pia hakuishia hapo, aliweza kumnunulia mdoli, lakini pia hakuishia hapo, alifanya vitu vingi mpaka kumnunulia meno ya dhahabu ambayo ni ya kuvalia kwenye meno. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mmoja alikishuhudia, na upendo wa Diamond kwa Zuchu kila siku unazidi kuwa mkubwa na unazidi kudhihirika mbele ya macho ya watu. Kwa hivyo bwana, hata siku ya wapendanao duniani tunashuhudia kwamba Zuchu alihitaji kabisa kuliweka wazi swala lile, lakini Diamond akamwambia kwamba usiwe na haraka, kwa sababu kila kitu kina muda na kila kitu lazima kipangwe vizuri, sio lazima kila kitu kionyeshe kwa watu, kwa sababu siku zote binadamu bwana hawapendi kuona mahusiano ya watu. Kwa hivyo lazima ufanye vitu kwa mipangilio. Kwa hivyo Diamond mara nyingi sana kwa sasa amekuwa akionyesha jinsi gani ambavyo yupo makini sana katika masuala ya mahusiano. Ndio maana hata siku ile wapendanao duniani alimwambia Zuchu kwamba sio lazima uweze kuliweka hili wazi kwa sasa, hii inatosha mimi na wewe kuweza kuingia hapa ukumbini pamoja. Lazima watu wafahamu kwamba tupo katika mahusiano ya kimapenzi na vitu vingine vitafuata. Bwana, hiyo ndo story ambayo imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond. Bwana, katika hilo una maoni gani? Na nikupe nafasi tu ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.